Hi Fred, nilipita kukusalimia. Kwako kuna mazingira mazuri.
Oh, Teti, karibu sana. Mbona umesimama mbali? Karibu, pita, pita bwana.
Hapo wacha tu nisogee. Kwa kweli naweza kutoka na kitu. Hey, nipe shule basi. Manake,
Teti, si unaelewa kwamba mazingira safi na salama ni moja ya njia madhubuti za kujikinga na magonjwa mbalimbali hasa ya kuambukiza. Mazingira yakiwa safi kama hivi, basi hata uwepo wa mazalia ya mbu hayapo. Tunapambana hivyo kupanda, kushuka, hasa hasa kulinda afya zetu na familia zetu, hakuna kingine.
Oh, hivyo mimi nilikuwa sijui.
Ukitazama mahali hapa, hakuna maji yaliyotuama, hakuna nyasi ndefu, hakuna takataka zitakazofanya mbu na wadudu wengine wazaliane na kutuletea madhara.
Hakika nimeamini mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Hapa mguu pap kwa shoga yangu Rehema, nenda kumwambia mama tufyeke, tufyeke, mazingira yawe safi. Kumbe ndio maana foleni hospitali hazikauki. Hey, I say.
Basi sawa, naomba ukawe balozi wa usafi na utunzaji wa mazingira, kwani mazingira safi na salama ni nyenzo madhubuti katika kulinda afya zetu.